Ni Lucy Mwaura. Naibu Rais William Ruto amewataka wanasiasa kukoma kuwadunisha Wakenya.
Akiongea baada ya kukutana na vijana kutoka Kiambu katika makazi yake ya Karen, Ruto amesema ni mamilioni ya Wakenya wa tabaka la chini ambao wanaendesha uchumi wa nchi kupitia shughuli zao.
Siku moja baada ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuzuru kaunti ya Kiambu,
So we have a bigger agenda than somebody coming up and just telling you, oh, mama mboga, sijui mtu mdogo, ati sasa mkokoteni, sijui wheelbarrow. Hiyo ni takataka, si ni takataka?
Naibu Rais William Ruto alikuwa mwenyeji wa vijana kutoka eneo hilo katika makazi yake ya Karen. Ruto alisema siasa za nchi hii zinachukua mwelekeo mwingine ambapo mwananchi wa kawaida ndiye anayeangaziwa kwenye mdahalo wa kitaifa.
I want to tell you, Kenya government statistics put the jobless, the mamambogas, the petty traders, the small traders at 15 million. So if the people you are calling takataka are 15 million, then you have a big problem, my friend.
Naibu Rais alitoa wito kwa wanasiasa kuwaheshimu wananchi wa kawaida bila kuzingatia hali yao ya kifedha.
Na ndio tunawaambia safari hii, marafiki zetu, anzeni kuzoea hii mjadala mpya na siasa mpya ambayo ni ya kumuondoa mtu mdogo. Hawa ambao mnawaita takataka tuwainue. Kama ni takataka kwenu, watoke huko kwa takataka, waanze kuwa sasa wa Kenya.
Tumsamehe, sababu kama umezoea mambo ya Tibim, Tialala, sijui huwezi elewa bottom up is not sloganeering, it is an economic model.
Ruto alisema ataendelea kutetea maslahi ya mwananchi wa kawaida. Kevin Wachira, Darubini.